Okay. God is good. All the time. And all the time. God is good and that's Hallelujah. Amina. Geukie jirani yako, mwambie Bwana Yesu anakupenda. Bwana Yesu anakupenda. Asante. Nipende kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa upendeleo wa pekee ambao ametupatia leo, kwa sababu wako watu wengi sana ambao walitamani, na hiyo nafasi ulionayo usichukulie kawaida. Na sisi wanadamu mara nyingi kuishi tunaona ni formula kwamba nikilala usiku lazima niamke asubuhi, na kumbe inawezekana kuna watu wamelala usiku na hawakuamka. Na sisi tunachukulia haya mambo tu ni kawaida, lakini tungejua ya kwamba wakati wewe umelala usingizi, jitihada ambazo Mungu alichukua kukufanya uwe salama, kama ungefahamu. Lakini kwa sababu hiyo wanadamu wamefikiri ya kwamba kila kitu kwenye maisha yao ni mazoea, lakini ukifahamu itakusaidia. Ndio maana hata kwenye ibada tunakuja pia kwa mazoea. There is no difference ulivyoattend worship ya Sabato iliyopita na leo, wakati Mungu anatamani kukuona unakuwa kiroho kila siku. Namna ambavyo mzazi anafurahia kuona mtoto wake anakuwa, ndivyo Mungu anatamani kuona tunakuwa. That's a heaven principle. Lazima uwe na mikakati ya kukua kiroho. Lazima. Lazima ujiwekee mikakati ya wewe kukua kiroho. Lazima. Kwa sababu gani? Itakusaidia wewe. Leo tutakuwa na somo fupi linasema namna ya kumtafuta Mungu, na actually tumeitoa kwenye kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33. Kwa hiyo tutakuwa na mafungu machache ya kueleza umuhimu wa wewe kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Mungu. Niwaombe wale wenye mizaa kwenye ibada, cha kwanza tambua ya kwamba mbingu imeshuka hapa. Sasa fanya mizaa yako, malaika warekodi ujinga na mizaa ulioifanya leo. Kila jambo litaandikwa. Kama wewe umekuja hapa kwa biashara nyingine, sisi tumekuja hapa kutafuta uso wa Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asubuhi ya leo ya pekee sana umetupa neema hii kubwa ya ajabu ya kuendelea kuishi, kwa kuwa tunaamini ya kwamba kama isingekuwa wewe tusingeweza, lakini kwa upendo wako kwetu umeendelea kutupatia nafasi ya pili. Yamkini tungekatwa, lakini bado Bwana ukaomba nafasi nyingine. Tusaidie kwa jina la Yesu, amen. Kwa hiyo niwaombe ya kwamba kama una notebook ama una karatasi, andika, kuna vitu vitakusaidia kama una karatasi. Katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6, msomaji wetu Mathayo 6 mstari wa 33.
Mathayo 6 mstari wa 33. Na inasema, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Asante. Kwa hiyo Biblia imetupa formula ya kufanikiwa. Ni uze wazo hili kwako wewe kijana na wewe binti. Mnazo ndoto nyingi mno ambazo ndoto hizo pia shetani anapigana nazo. That's a reality, ni ukweli. Hata kama huoni vita inayoendelea kwako, lakini siku Bwana akakufungua macho, utaona maadui wanavyopambana usifanikiwe. Wengine ni watu wenu wa karibu sana, wengine ni mashangazi, wengine ni wajomba. Wana fight wewe usifanikiwe.
Kwa hiyo hata kama ukianza kupambana ukasema naweka mikakati yangu, naweka strategy ili nifanikiwe, lakini bado yuko hapa mtu anayekufuatilizia, hataki ufanikiwe. Na wako watu wengi, wako watu wengi sana, na watu hawa wameshindwa kujipeleka kwa Mungu mazima mazima, wamekuwa nusu, na hivyo shetani anakufuatilizia. Angalia namna Petro alivyoambiwa na Yesu kwamba kaa nyuma yangu, shetani anakuwinda. Tafsiri yake ni nini? Haijalishi umekaa kanisani muda gani, haijalishi umebatizwa lini. Hiyo ya wewe kubatizwa haimzuii shetani kukufuatilizia, haimzuii. Ndio maana unapangilia mikakati yako vizuri, unasema 2024 I want to be new person, lakini bado uzee wako wa kale unaendelea kukuandama. Kwa nini? Kwa sababu mipango yako haujai connect na nguvu ya Mungu. Ndio maana hapa Yesu anasema utafute kwanza ufalme wa Mungu. Sasa namna ya kutafuta pia hiyo ni controversial issue. Tunamtafutaje Mungu sasa? Kama ili sisi tufanikiwe ni lazima tumtafute Mungu. Sasa tunafanyaje kumtafuta Mungu? Na ngoja nikwambie, ukweli ni kwamba hata kama ufahamu wewe hapo, anayekumiliki ni Mungu kwa asilimia zote. Kwa sababu hiyo haimzuii shetani na yeye kukutafuta. Umewahi jiuliza shetani alivyo na maarifa, akaweza kukonvinsi malaika wakashuka naye, hoja alizozitoa mbele ya malaika sio kitu rahisi. Na usifikirie wewe kuwa Mkristo unamchanganya mno shetani. Hamna. Ameweza kuwashawishi malaika wakafuata idea yake aliyokuwa nayo. Inakuwaje wewe binadamu wa kawaida kama usipojiweka kwa Mungu? Ni ngumu. Unasoma mno kuliko wenzako, lakini bado matokeo yake unalima mno, unavuna kidogo. Sasa hapo unaanza kufikiria ni nini? Lakini lazima uamue kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Tafuta uso wa Mungu. Kwa nimesimama hapa leo kuambia faida za kujiconnect na Mungu. Usijiangalie wewe hivyo. Inawezekana njia yako ikawa ngumu mwanzo. Wako watu walipomkubali Yesu walitengwa kabisa na familia zao, na hata mimi ni miongoni mwao. Hata mimi niliosimama leo hivi ni miongoni mwa watu ambao walipoamua kumtafuta, kukubaliana na Yesu, kuna mazingira ambayo yalitokea hayakuwa salama. Kwa napoona mtu anamtafuta Mungu inanikumbusha miaka ya nyuma ambayo nilikuwa nina struggle na struggle kumtafuta Mungu. Nikiona kijana wa umri wako anapambana, nikiona wewe kijana unapambana kutafuta uso wa Mungu, inanikumbusha miaka hiyo, miaka ambayo ile hamu ya kumfahamu Mungu ilianza kuingia taratibu. Na nakumbuka ilikuwa ni 2008. Na yamkini kuna wengine hapa 2008 mlikuwa mjazaliwa. Inawezekana. Like, that's a time ambayo niliona haja ya kujiconnect na Mungu hapo. Lakini kwa sababu sasa uko chini ya wazazi, movement yako inakuwa taratibu mno. Kwa hivyo nilimwambia Mungu jambo moja na alinifanyia. Nilimwambia Bwana, kama kweli unataka mimi nikufahamu wewe, na mimi nikampa Mungu jambo moja, nikamwambia hivi, unifaulishie shule ya mbali mno na nyumbani. Nikifika huko nitakupokea. Kama hivi ambavyo matokeo yametoka ya form 4 na nini. Kwa hiyo na mimi nikamwambia Mungu anipeleke mbali mno. Mungu akafanya kwa uaminifu. Nikachaguliwa shule moja inaitwa Njombe, Njombe Boys. Iko huko Njombe huko. Eneo ambalo kuna baridi sana. Yaani baridi ambayo wewe unahisi hapa Arusha, kwa ufupi ni kwamba ni cha mtoto. Yaani baridi imezaliwa kule, huku imekuja kusoma tuition, lakini baridi inatokea kule. Basi nikashukuru Mungu akanipeleka kule na nikapokelewa na watu. Nilipobatizwa kuna mambo yalikwama. Yako mambo yalikwama. Yalipokwama, Bwana akaleta mtu mwingine ambaye alianzia pale nilipokwama akasonga mbele. Na huyu bwana anaitwa Vincent Nyelele. Yeye ndiye ambaye alichukua sasa kucontrol, kunisomesha kuanzia form 5 hapo nikaenda then kufika chuo, mkopo ukajitokeza, safari yake ikaishia hapo. Lakini nataka kukuambia kwamba ukikusudia kwa umri wako huo kumtafuta Mungu kwa dhati, sio kwa kuigiza. Unajua ukweli ni kwamba tulivyokaa hivi, inawezekana inspection ya Roho Mtakatifu ikapita, labda ni watu 10 waliokuja kumtafuta Mungu. Wengine wamekuja kimazoea, kwa sababu ni sheria, lazima na mimi niende. Hebu soma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Unawezaje sasa kumtafuta Mungu? Unawezaje? We kama mwanafunzi, neno la Mungu limesema utafute kwanza ufalme wake, hayo mambo mengine utazidishiwa. Lakini wewe umefocus, na wanadamu wengi tumewekeza furaha zetu kwa vitu au kwa watu. Na nikupe onyo, kama wewe furaha yako umewekeza kwa mtu, be sure kwamba there is a day atakudisappoint. Now for you to be safe, make sure that you reserve a room for disappointment, kwa sababu usipojitayarisha kwa hizo disappointment, ikitokea itakuletea shida. Tafsiri yake ni kwamba usimwamini mtu yoyote kiwango cha sawasawa na Mungu. Hebu soma hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Nimewaambia muwe mnaandika, mkikaa tu hivi kama observers ni hatari.
Naye inasema akajitia nia amfuate Mungu katika siku za Zekaria.
Okay, akajitia nia. Kwa hiyo nia ilianza moyoni mwake ya kumtafuta Mungu. Hata wewe ukitaka kufanikiwa, nia yako ianzie rohoni, ianzie ndani, ya kwamba nimekusudia mwaka huu kumrudishia Mungu zaka na kumtolea Mungu sadaka. Nia hiyo ianzie moyoni. Nia yako ya kuheshimu ibada ianzie moyoni. Wako watu hapa ambao ibada kwao ni jambo la muhimu